Nina kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa fursa ya kuongea maneno machache kwenye siku ya leo. Nina nukta mbili tu. Nukta ya kwanza ni taarifa, lakini nukta ya pili ni shukurani. Kabla ya yote ni washukuru wenye mamlaka husika kwa kunipa baraka ya kuanzisha kliniki yangu. Kwa maana hiyo tumepata baraka kwa mamlaka husika. Sasa tutatambulika kama kliniki inayotambulika kwa jina la 4A9 African Trust. Hili ni jambo ambalo kwangu mimi ni faraja, lakini naamini kwa watu wengi ni faraja. Ni hatua muhimu tumechukua au hatua muhimu tumepiga. Lakini hii ni nukta ya kwanza ya kuitambulisha kliniki hiyo. Lakini nukta ya pili ni kuwashukuru wanahabari. Nimekuwa nikialikwa kwenye vyombo mbalimbali kuzungumza mada tofauti tofauti kuhusu afya ya Mtanzania na asiyokuwa Mtanzania. Kwa hiyo kupitia wanahabari nimeweza kujulikana kwenye mataifa mengi sana na kupitia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo nina kila sababu ya kuwashukuru wanahabari. Ni moja ya mchango mkubwa kwao kwangu kuhakikisha naanza safari muhimu itayoleta tija na matumaini makubwa kwa binadamu wenzangu ndani na nje ya taifa langu. Ni vyema nikawashukuru kwa mara nyingine tena wanahabari. Hiyo ni jambo muhimu kwangu kwa dhati ya moyo wangu. Lakini binadamu wengi unapoishi kwenye jamii changamoto ni nyingi, lakini ningependa kutoa shukurani zangu kwa wagonjwa wengi sana ambao wamejitolea kunisaidia na kufanya tafiti na hatimaye kumaliza. Si kazi ndogo. Watu 30 miaka 10 iliyopita ilikuwa gharama yake ni takriban milioni 300. Lakini wagonjwa wangu, marafiki zangu, jamaa zangu, ndugu zangu wamekuwa karibu nami kunisaidia kuhakikisha ndoto yangu inakamilika. Kwa hiyo tumeanza na kliniki, lakini dhamira yetu ni kufika mbali zaidi. Kwa hiyo mazungumzo yangu machache ya siku ya leo ni kutoa shukrani, lakini sintoacha kusema watu wawili ambao si ningependa kutaja majina yao. Watu wengi wamenisaidia, lakini kwa pekee hawa wawili watawakilisha watu wengine wote ambao walijitolea fikra yao kuhakikisha wanamsukuma T.R.Msigwa kukamilisha ndoto yake. Binti mmoja ambaye nikipenda kumtambua kama mwanangu ambaye yuko Tukuyu, lakini rafiki yangu mmoja ambaye yupo Shinyanga. Nilikuwa katika safari, nilitakiwa kufanya mambo fulani, lakini nilimwambia, hakuchukua dakika 3 akalitatua tatizo hilo kupitia kijana wake aliyokuwepo Mwanza. Kwa nina kila sababu ya kuwashukuru wote ambao kwa namna moja au nyingine wamekuwa ni msaada mkubwa kwangu na kuhakikisha natimiza ndoto yangu ya awamu ya kwanza. Nilisema nikimaliza tafiti yangu ya kupoteza kabisa ule mstari, nitaanza na kliniki. Kwa hiyo nashukuru nimepata baraka hiyo ya kliniki. Baada ya hapo tutakwenda mbele zaidi kwa dhamira yetu ni kuwafikia kila kona binadamu wenzangu waweze kujua na waweze kunufaika kutokana na taaluma ambayo niliokuwa nayo ya kuweza kuleta faraja na matumaini mapya kwa wale watu wanaoishi na changamoto mbalimbali za maradhi katika safari ya maisha yao. Kubwa katika mazungumzo yangu ya leo ni nukta mbili tu. Nukta ya kwanza, kuwajulisha 4A9 African Trust ndio kliniki yetu hiyo. Lakini nukta ya pili, kutoa shukurani zangu za dhati kwa watu wote waliokuwa wanatuombea na kutuunga mkono katika harakati zetu hizo. Lakini baada ya hapo ni kualike kutembelea website yetu inayotambulika kuwa www.trmsigwatv.com. Utajifunza mengi na utatufunza mengi au utatushauri mengi kutokana na yale utakayoyaona. Hili ni jambo muhimu ambalo nimependa kulizungumza katika siku ya leo, na nitatuma video hii kwenye YouTube, kwenye mitandao yote ya kijamii na WhatsApp. Dhamira ni kufikisha ujumbe aina mbili. Aina ya kwanza ni kuwatambulisha kuwa sasa tutakuwa na kliniki baada ya kupata baraka za wakubwa, lakini pili, kuwashukuru wote waliotusaidia kwa nafsi zao kwa nia safi sana kwetu. Nimshukuru Mwenyezi Mungu, lakini Niendelee kuwashukuru na kuwapongeza kwa mchango wenu kwangu kama T.R.Msigwa. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.